Kama ufahamu kinachoendelea sasa hivi kwenye account ya YouTube ya msanii Alikiba kutokea Tanzania ni udukuzi ambao unafanyika sasa hivi. Nikisema kudukua, ina maana ni account ambayo imeibwa na watu ambao wameamua kuifanyia mambo yao. Ina maana hapa hii account ukiitazama imefutwa jina la Alikiba na imeandikwa Tesla NK na imeweza kutolewa pia profile picture ambayo mwanzoni ilikuwa ni picha ya Alikiba. Akaunti hii ina followers ama wafuasi 1,064,000 na mpaka sasa hivi wameweza kuacha video mbili tu, na video hizo ni Aje Remix, lakini pia video nyingine ambayo ni Seduce Me. Na kwenye live ya hawa washikaji ambayo inaruka sasa hivi wanaozungumzia mambo ya cryptocurrency, yani mambo ya Bitcoin, na hapa anayoongeleka ni Elon Musk. Umeona ya hii ni live ambayo inaonekana Elon Musk anaongea na moja kati ya watu ambao wanapatikana kwenye hii video. Sasa kikubwa ni kwamba hii account imehakiwa. Nani ameweza kufanya hichi kitu na ni kwa nini ameweza kumchagua Alikiba? Kuna wasanii wengine wengi tu. Kuna kitu gani kinaendelea sasa hivi? Kumbuka kwamba sio mara ya kwanza msanii kutokea Tanzania kuweza kudukuliwa account yake. Hata Diamondplatnumz pia mwaka jana kama sio mwaka juzi aliweza kudukuliwa pia na aliweza kusumbuka sana. Alirudisha mara ya kwanza wakaidukua tena. Akairudisha mara ya pili, hatimaye akamwachia akaunti yake. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni time ya Alikiba kuweza kufanyiwa haya mambo. Hem, niambie hapo kwenye comment section unadhani ni wakina nani watakuwa wanafanya haya mambo na ni kwa nini kwa wasanii wa Tanzania ambao bado still wanaendelea kuhangaika kupush muziki wao wa Bongo Flava. Mimi ni Swali CK, like, comment, subscribe Bongo Plus TV.